Nawaletea movie kali sana ya Kichina. Ina maonyama fulani hivi ambayo sio ya kukosa kuyatazama kabisa. Picha linaanza na mtoto Jackson mwenye umri wa miaka 6. Anatokea kumpenda msichana mmoja darasani kwake. Siku moja alimuonesha cheti cha ndoa na kumwambia aweke saini yake. Yule msichana alikataa kabisa. Jackson akaona isiwe tabu, akamwonyesha tiketi mbili za kwenda kutazama movie ili yule msichana akubali tu kuwa mke wake. Bwana we, bila kusita yule msichana aliweka saini yake chap kwenye cheti na kwenda kutazama movie na mwanaume mwingine. Kile kitendo kilimuumiza sana Jackson. Iko hivi, Jackson ana dada zake watano ambao wanamjali sana na hawakupenda hata kidogo kuona mdogo wao anaumia. Walimlinda ile kinoma kutokana na ishu iliyotokea. Sini inaama na kuonyesha miaka 15 imepita. Jackson amekuwa kijana mzuri kinyama, lakini hana siri yoyote anayoweza waficha dada zake. Hapa tunaonyeshwa dada zake wote, kuanzia huyo mdogo ambaye anaitwa Lily, wanasoma pamoja. Violet ambaye ni mwanachama wa klabu moja hapo shuleni, amekuwa anatumia ujuzi wake kumfanya Jackson afanye anachotaka. Mwingine sasa ni mdukuzi wa kompyuta anaitwa Heaven. Sasa huyu ni kinara haswa haswa kwenye kufanya udukuzi na amedukua mifumo yote ya shuleni kwao ili tu kumwangalia mdogo wao Jackson. Dada yake wa pili kwa ukubwa anaitwa Melody, ni mwalimu katika shule ambayo Jackson anasoma. Sasa basi, dada yao mkubwa kabisa anaitwa Sara. Yaani unaambiwa ni ana hasira za karibu kinoma na kila mtu anamuogopa. Wazazi wao waliachana kitambo sana na kuwaacha wenyewe pamoja na Jackson. Kuna siku moja hapo shuleni, wakati huo Jackson ametoka kufuatiliwa na dada zake, rafiki yake alimtengenezea nguo ambayo itamsaidia kujificha ili dada zake wasimuone. Jackson alijikuta kashazama kwenye sehemu ya kuhifadhia nguo katika bafu la wasichana. Mwanafunzi mmoja anaitwa Meng alimuona na kumpeleka moja kwa moja katika ofisi ya akademi. Jackson hakujali chochote, kwani hakuna dada yake hata mmoja aliyejua kilichotokea. Sasa baada ya muda wa masomo kuisha, alienda zake nyumbani huku akiwa na matumaini kuwa hakuna dada yake hata mmoja aliyeelewa na dada yake Melody hajaambiwa chochote na walimu wenzake. Basi bwana, alipofika nyumbani alisikilizia kama kuna mazungumzo yoyote yanayomuhusu. Alipoona kimya akapata amani. Wakati wa kula, Melody akatoa taarifa yake kuhusu kukutwa kwenye sehemu ya kuweka nguo bafuni kwa wasichana. Kila mtu alimwangalia dada yao mkubwa ambaye macho yake yalikuwa mekundu kuonyesha kukasirishwa na kitendo hicho. Sini inayofuata inaonyesha namna ambavyo walimburuza Jackson kwenye sakafu kisha kumning'iniza kichwa chini miguu juu, huku wakimuuliza alikuwa anafanya nini sehemu ya kuweka nguo bafuni kwa wasichana. Kumbuka walishamkataza kuwa na wasichana kwa dhumuni la kumwepusha na kuvunjika moyo kama ilivyotokea awali. Hii njia ilikuwa ngumu sana, japo waliwaza ndio itakuwa sahihi kwa Jackson, lakini hakukubaliana na mawazo ya dada zake kabisa. Kwa mara ya kwanza Jackson anawaambia dada zake kuwa anataka kuwa na mahusiano. Sara alivuta sura na kumwambia, ikiwa hivyo yafaa utafute msichana anayeendana na sisi. Kiukweli hapa Jackson ana kipengele kigumu sana, lakini amekubaliana na sharti la dada zake mapema tu, hakutaka kuchelewesha yani. Alipofika shule aliandaa bango na kuandika kwamba anatafuta mpenzi na kuanza kutembea nalo. Rafiki yake alimshauri aongee na Mengi kwa maana anaonekana ni aina ya msichana anapenda kusaidia, na pia ndiye aliyemkuta katika sehemu ya kuwekea nguo bafuni kwa wasichana. Sasa Jackson akawaza kweli kweli na hatimaye akakubali kumfanya Mengi kuwa mpenzi wake, lakini hakuwa na ujasiri wa kuongea na wasichana hata kidogo. Rafiki yake alikuwa kama kiunganishi, alienda kuongea na Mengi kuhusu Jackson. Alimuita Jackson kama mwathirika wa mambo yote aliyotendewa na dada zake na kile kitendo alichofanyiwa na yule msichana wa mwanzo. Basi huwezi amini, Mengi kusikia hivyo akaingiwa na huruma. Alitembea uelekeo alipokuwa Jackson ili tu kwenda kutengeneza urafiki naye. Ghafla akabadilisha mawazo yake na kumwangalia kwa karibu zaidi. Akajitokeza mtu mmoja ambaye alitoa taarifa za kuzuka kwa dubu ambaye anashambulia wanafunzi. Jackson alicheza kama shujaa na kujifanya anamuokoa kila mtu. Kumbe bwana hakuwa dubu kweli. Hilo limdoli lilimfanya adondoke kwenye ngazi na kupelekea kuumia hadi kupelekwa hospitali. Sini inayofuata, Jackson anaamka na kujikuta yupo kwenye kitanda cha hospitali, huku Mengi akiwa pembeni yake, japo mpango haukwenda jinsi alivyotaka. Alitumia muda mwingi na Mengi pale hospitali, na Mengi alimwambia anahitaji kuwa mpenzi wake. Dada zake wawili walitokea na kuanza kumlaumu Jackson kwa kutojijali. Huwezi amini, ile hali ilimkera sana Mengi na kuamuru waache mara moja. Dada zake walimwangalia kwa mshangao. Alijitambulisha mwenyewe kama mpenzi wa Jackson. Jackson alipata mshangao kwa maelezo yale. Alipofika nyumbani, dada zake walimuuliza kama ana mpenzi. Alitabasamu tu kutokana na hilo swali na hakutoa jibu linaloeleweka mpaka pale dada yake Sara alipouliza tena, na ilimbidi awaambie kuhusu Mengi. Dada yake kwa mara nyingine alimning'iniza kichwa chini miguu juu kwa kutoamini kwamba ameweza kupata mpenzi kwa siku moja. Jackson aliwaambia ni penzi tu la ghafla, lakini dada zake hawakumuelewa.
Walipanga kumchallenge Mengi kama ni sahihi kwa kaka yao. Sasa bwana, siku iliyofuata Violet, Melody na Lily walikuja shule kama wanaenda uwanja wa vita. Wakati Mengi na Jackson wako pamoja, Violet alijaribu kumpiga Mengi na mshale, lakini Jackson chapu alimzuia. Mengi aliona hilo na kuambia kuwa wote ni wakatili. Aisee, dada zake waliweka sura ya ukauzu vibaya mno pale ambapo njia ya Violet ilifeli. Lily aliamua kuendelea na jambo lao na kuwapanga vijana wote wazuri katika hiyo shule kumfuata Mengi na kumwomba watoke. Panga kabisa kuondoa upendo wote wa Mengi kwa Jackson. Lakini mpango wao huo ulifeli tena, kwani Jackson alimtoa Mengi kwa wale majamaa. Walipokuwa wanakimbia kwenye korido, Violet aliwaona na kujaribu kurusha mshale tena, lakini wakati huu ghafla alipiga katika bomu ambalo lilirushwa kutoka kusikojulikana na kusababisha mlipuko. Mungu mkubwa, halikumdhuru mtu yeyote. Wakati kila mtu anashangaa nini kimesababisha moto huo, anaonekana mtu mmoja kwenye maabara ya kemia akitengeneza mabomu mengine mengi sana. Malengo yake hayaeleweki, lakini anataka kumwokoa Mengi kutoka kwenye mikono ya Violet. Baada ya matatizo yote hayo, huwezi amini, Jackson na Mengi wanatokea huku wanakula zao ice cream taratibu kabisa. Jackson kagundua kuwa Mengi anajifanya tu kuwa mpenzi wake kwa sababu ya dada zake, lakini alifanya kama haelewi na kuendelea na mapenzi yao. Wakiwa nyumbani, Lily na Violet waliaibika sana huku wakikubali kwamba wameshindwa. Heaven ambaye ni mdukuzi wa kompyuta alichukua majukumu ya kuharibu sifa ya Mengi. Alikusanya vipande vingi sana vya Mengi na kutengeneza uongo kwamba ni mtu mbaya. Lakini kabla tu ya kuzirusha, umeme ulikatika. Da! Yule jamaa aliyekuwa kwenye maabara ya kemia ndio yupo nje ya nyumba yao anamwokoa tena Mengi. Lakini lengo lake halisi bado halijajulikana. Kwa nini anafanya yote hayo? Sasa unaambiwa hivi, wadada watatu wote tayari wameshashindwa zoezi la kumharibia Mengi. Walipiga magoti mbele ya Melody na sasa ndio ameshikilia usukani wa kumharibia Mengi. Siku inayofuata alishindana na Mengi katika uwanja wa michezo katika zoezi la kukusanya samaki. Melody alishinda na kumwonyesha Mengi nafasi yake. Sasa bwana, waliingia raundi ya mwisho. Sara alifika na alijitambulisha kwa Mengi kabla hajashindana naye kurusha mipira mizito mbali kadiri uwezavyo. Sara alitumia uwezo wake wote wa kurusha mipira. Ilipofika zamu yake, alichukua mpira wake na iligundulika kuna funguo alipotoa mpira wake, kuonyesha kwamba kuna bomu ambalo lingelipuka dakika chache tu. Mengi aligundua hilo na kutupa ule mpira mbali na Sara kabla ya kulipuka. Lilivyolipuka tu, Sara aligundua kuwa Mengi aliokoa maisha yake. Alianza kumpenda Mengi na kupelekea dada zake Jackson kuwa na heshima. Jackson alikimbilia uwanjani alipokuwa Mengi na kumshukuru Mungu sana kwa Mengi kuwa katika maisha yake. Scene inayofuata inaonyesha ni kwa jinsi gani Jackson na Mengi wako pamoja na wameenda kwenye sehemu mbalimbali pamoja, na hatimaye waliweza kuwa wapenzi kweli, kwani mwanzoni walikuwa wanaigiza tu. Walijuana vizuri sana na mapenzi yao yaliongezeka maradufu. Kuka na hatimaye walienda kwenye ufukwe mmoja wa bahari, wakafurahia pale na kulala pale pale, makisi na makumbato ya kutosha jamani. Lakini wakati hayo yote yanaendelea, yule jamaa wa maabara alikuwa anaangalia tu na alikasirika sana tena sana, lakini hakufanya chochote. Siku iliyofuata mdogo wake Lily na Jackson walikuwa pamoja, na Lily alifungua lunchbox yao. Kushangaza, lunchbox ilikuwa imejaa mabomu. Ghafla mlio wa mlipuko ulisikika. Jackson alikuwa mzima, lakini Lily ilibidi apewe huduma ya kwanza ili arudi kwenye fahamu zake. Ashukuriwe Mungu, ilikuwa tu ni mlipuko ya kemikali na kila mtu yuko salama. Mengi aligundua kuwa Jackson na dada yake wapo pale chini na kwa wasiwasi, na aligundua ni kwa jinsi gani wanapendana. Ondoka pale chap, huku Jackson akimfuata nyuma. Hakutaka hata kumsikiliza Jackson. Jackson alishangaa na kuumia moyo, lakini hakutaka kuuliza nini tatizo. Katika uhalisia, Mengi aligundua kuwa mambo yote mabaya yaliyotokea kwa Jackson na dada yake yameanza tu pale walipoanza kuwa wapenzi, na alifikiria kuwa ameleta mikosi kwenye familia yao. Aliamua kukaa mbali na maisha yao kabisa. Jackson alijaribu kumuongelesha lakini aliendelea kumkataa. Usiku mmoja ilinyesha mvua kubwa sana mjini. Jackson alikuwa zake nyumbani tu. Sasa aliona taarifa ya mafuriko kwenye taarifa ya habari. Alikumbuka Mengi alikuwa shuleni akisubiri mvua iishe ili arudi nyumbani mara ya mwisho walipoonana. Alikimbia chapu mpaka shule. Alimkuta Mengi anapata wakati mgumu wa kusimama kutokana na hiyo mvua kubwa. Jackson alimkumbatia na kumwomba arejee katika hali yake ya mwanzo, lakini Mengi alikataa kabisa na aliropoka kwamba anahama shule, kwa hiyo Jackson akae mbali naye. Majibu yale alimuumiza Jackson na kukaa kwenye mvua usiku kucha. Asubuhi alimsikia mtu akimsogelea. Alijichanganya na kumkumbatia jamaa mmoja ambaye ndio alikuwa akitengeneza mabomu yote ya kemikali. Alimpiga shoti na kumchukua. Jioni yake kulikuwa na pati shuleni kwao. Kila mtu anafurahia mziki mtamu, lakini Mengi alikuwa amekaa zake pembezoni mwa ukuta. Dada zake Jackson hawaelewi kwa sababu mdogo wao haonekani. Wamefanya kila mbinu kumpata lakini hawajafanikiwa, na waligundua simu yake haipo mbali. Baada ya ule mlipuko wa mwisho, kuna jamaa alionekana akiwa amevaa maski na alipanda kwenye steji na kudai kwamba Ana mtu ambaye amemteka Jackson na kumfungia kwenye roketi ambayo inapaa muda sio mrefu. Alipoulizwa sababu ya kufanya yote hayo, alisema yeye ni mtu asiyeonekana na mtu yeyote na hana rafiki. Alimpenda sana Mengi na alimuokoa kutoka kwenye hekaheka zote za dada yake Jackson. Lakini Mengi hakumpenda mtu mwingine tofauti na Jackson, na yuko hapa kulipa kisasi kwa Jackson kwa kumchukua mpenzi wake. Dada zake Mengi na marafiki zake Jackson walijaribu kwa uwezo wao wote kuvuta roketi isipae. Walifanikiwa, lakini ilisimama tu kwa muda mfupi kabla ya kuanza kupaa. Kabla ya rocket kupaa, Jackson alisema ni kwa jinsi gani anampenda Mengi na hatimaye ngoma ilianza kupaa. Sini inayofuata inaonyesha Mengi yupo kwenye kaburi na kuweka maua yake juu. Ghafla mwamba anaonekana mbele ya Mengi na kusema kwamba aliumia tu kwenye ule mlipuko wa mara ya mwisho. Alivunjika tu mkono. Kumbe bwana, lile kaburi lilikuwa la mama yake Mengi ambaye alifariki muda mrefu kidogo. Sini ya mwisho inaonyesha dada zake Jackson wamefika alipo na kuanza kumletea fujo kama kawaida yao. Ili uwe wa kwanza kupata movie kali kama hizi, usiache kusubscribe, kulike, kushare pamoja na komenti yako. Ni ya muhimu sana kwetu.